Yes, basi tunazidi kusonga mbele katika sehemu ya 14. Nikiwa niko sambamba kabisa na mzee mzima wa pale Haidu Mustendi, wanamuita Alibaba Studio, muuzaji wa zile simu za kijanja kwa bei nafuu kabisa, smartphone za ukweli, Nokia Torch, memory card, flash disk, power bank pia zinapatikana pale kwa fujo sana, sambamba na vile vifaa vya umeme pia vinapatikana pale kwa huyu jamaa wanamuita Alibaba Studios. Makava ya simu pia yanapatikana pale, movie mpya zile za wale madj wote kutoka Eiton City. Namba zake za simu ni hizo hapo, anapatikana pale Haidomu Stendi, wanamuita Alibaba Studio. Hapa ni sehemu ya 14, picha safi kabisa, wanaita Stay With Me sambamba na DJ Skills. Usije kusahau pia tunapatikana pale Dar es Salaam Agrena Likoma siku za Jumatatu na Jumanne kwa ajili ya kujipatia zile movie za ukweli sana pale kwa White for Real. Niko sambamba kabisa na Zion Studio kutoka pale Kijenge chini, alafu kuna Mpinga Boy Studio kutoka kule Uswahilini. Kuna mtu mmoja kutoka kule Manyoni wanamuita DJ Nasoro, pia unaweza kujipatia movie mpya. Alafu kuna Ezron Studio sambamba na wakali wengine wengi sana ambao utazidi kuwasikia zaidi.
15세 미만. 15.
Sasa tunakwenda katika sehemu ya 14, mashine ya ukweli sana wanaita Stay With Me. Hii hapa
N.
sambamba na DJ Skills, karibu. Naam, sasa binti alifanikisha misheni yake. Mzee mkubwa alipakizwa kwenye ndege bila kujua. Sasa anakurupuka, anajikuta yuko sehemu nyingine kabisa. Anasema hapa ni wapi? Maanake ni kwamba anaota au hapa nipo wapi?
여기 어디야?
강현민,
Kangumini anashangaa naitwa.
진정해.
Tulia. Binti jana alimchukua uwezi kuamini bila hata jamaa kujua. Sasa anakurupuka asubuhi anajikuta yuko kwenye ndege.
어디야?
Hapa tupo wapi jamani? Wanaelekea Busan, sehemu fulani hivi wanaita Busan, nje kabisa mwa Korea. E bwana, kila mtu yuko hapa, watoto wako hapa. Anasema mbona anashikisheki namna hii?
이거 흔들리고 이거 아니야.
Hapa kuna nini mazee?
아저씨, 아 잠깐만. 나 내려줘.
Hebu niacheni jamani. Ikabidi umweke hapo kwa sababu ni msumbufu. Pumbavu. Ah, ilikuwa ni vituko. Hii ni sehemu ya 14. Wanaita Stay With Me sambamba na DJ Skills. Haya, wako kwenye ndege wanaenda kwenye hiyo sehemu ambayo wanaita Busan, nje kidogo mwa Seoul, Seoul ya Korea. Basi wanafika sehemu husika kabisa, ni katika nyumba moja kubwa tu. Sasa jamaa yako yuko na nguo za kulalia nafuu wenzake. Hii ni sehemu ambayo watu wataenjoy siku kadhaa.
근데
껴서 미안합니다.
Binti anasema naomba nisamee kwa sababu nimekudanganya.
얘 왜 데리고 왔어?
Mbona umemleta huyu binti tena? Anasema rafiki yangu. Jamaa anasema sijampenda. Kang Seu yeye alijua kwamba anaenda Thailand, Bangkok. Sasa anashangaa analetwa Busan.
이러고 왔는데.
Hebu angalia sasa nimevaaje hivi?
기만 하구만.
Binti anasema lakini umependeza eti. Umetokelezea.
재밌겠죠 우리?
Cha msingi ni kufurahi. Haiji anasema sawa, ni kufurahia tu mazingira hapa kwa siku kadhaa kama tatu namna hii, alafu atarudi. Subirini kwanza. Wakati sekretari anakuja, analeta begi lenye nguo. Nini hicho jamani?
짜잔!
Tada! Sasa binti anakumbuka kabla ya safari kuanza, basi alishaenda supermarket na kwenda kutafuta nguo safi kabisa, yani watavaa nguo sare sare, yani makoti sare sare.
까면
Anasema kila mmoja inabidi aweze kuvaa koti kama ile hapa, watu wote, na hapa kuna listi.
이렇게 다 그러면서 서로 알아가고
Yani maana yake ni kwamba kutakuwa na ratiba, muda wa kula saa ngapi, muda wa kulala saa ngapi, na muda wa kupata pombe saa ngapi, kwa sababu lazima, si unajua tena wamekuja kukula bata.
위한
Sasa binti yuko na ratiba nini, atabandika kila kwenye chumba cha mtu, kwa sababu kila mtu atakuwa na chumba chake. Sasa kila mtu anapatiwa. Kang Umin alikuwa yuko tayari kupokea, akapita zake hivi, na wewe chukua basi. Naye pia Kang Juni hakuwa tayari kuchukua. Kang Seu kila mmoja yuko tayari. Sasa binti yuko nao makoti eti anataka watoto wavae.
먼저 들어가.
Ngoja mimi nitangulie zangu ndani. Hakuna mtu yote ambaye alikuwa tayari kuchukua ratiba ya mtoto wa kike. Hajushi vipi?
Vipi kuhusu nguo?
이 옷이 편합니다.
Jamaa anasema lakini mimi nikivaa suti ndo nanipendeza zaidi. Suti ndo nguo yangu. Akapita zake hivi.
친구, 이건 좀
Rafiki yangu, hivi si sawa kabisa jinsi unavyofanya. Si vizuri bana. Sasa binti akajikuta amebaki na ratiba zake pale pamoja na hayo makoti yake. Anataka watu wavae sare sare maua. Au si bwana eh? Basi baadaye sekretari alitoka pembeni kwa ajili ya kuwasiliana na mzee kutoa taarifa kwamba imekwaje kwaje.
도착했습니다.
Anasema tumefika.
했는데 다들
Hauni amefanya maandalizi mazuri na amefanikiwa.
네?
Mzee anasema usirudi.
이 비서도 마음껏 놀다 와.
Pia ni muda wako wa kupumzika.
몸은 좀
Vipi kuhusu hali yako mzee? Utakuwa salama?
하는데 죄송합니다.
난 괜찮아.
Mzee anasema usijali, wewe baki huko huko, haina hata haja kurudi. Sawa eh? Pia ni muda wako wa kupumzika. Sekretari alikuwa anataka arudi kwa sababu yeye kashamaliza kazi yake. Yeye kazi yake ilikuwa ni kuwafikisha tu wale. Sasa cha ajabu mzee anamwambia kwamba baki huko huko na wewe ule maisha.
애들도 다 컸는데 알 건 알아야죠.
Basi wakati madam alikuwa akimlalamikia sana mumewe kwa sababu mume anaumwa, anaona kwamba huyu mzee anaumwa, alafu mpaka leo hii hata wajukuu zake
편찮으신데
시간
basi hawajui kama babu yao anaumwa.
돼요?
Sasa mama analalamika kweli kweli.
몰라요, 이번엔 진짜로.
Mama anasema sijapenda kabisa. Lakini mzee amekaa kimya kwa sababu anajua hata kama akiwaambia wale vijana hawatomsaidia chochote.
하게.
Kwa hiyo ndo maana yuko kimya, japo anaumwa na wajukuu hawajui. Anasema siwezi nikawaambia kwa sababu hata kama nikiwaambia atakuwa ni kazi bure. Kuache nikae hivi hivi. Mama akasema basi hapana shaka, sio mbaya lakini. Haya basi Jomba anapata message. Ilikuwa ni message ya mamake. Huyu jamaa ifahamike kwamba mamake ni nani, lakini inavyoonekana kwamba ana mahusiano mazuri na mamake, yani azipandi. Au sio bwana eh? Ilikuwa ni message ya mama na alipuuzia. Sasa bwana pale kwa mzee mkubwa. Huyu jamaa ni mzee wa bata. Akafika chumbani kwake, yuko na nguo za kulalia. Juu kabisa mwanaume kuna vitu ambavyo aliona. Anasema hii sehemu hapa haijabadilika. Hii hapa ni sehemu ambayo tayari alishakujaga pindi alipokuwa mtoto, tena alikuwa na IG. Sasa binti zile ratiba anabandika kila kwenye chumba cha mtu.
어디 가냐고!
Sinakuuliza unaenda wapi? Wewe unaenda wapi?
뭐야?
Mbona uko kimya? Ana shida gani? Binti anabandika ratiba hii hapo. Ni ratiba ambayo inaonyesha kwamba muda wa kula saa ngapi, muda wa kulala saa ngapi. Yaani ni ratiba kiujumla ambayo basi na maelekezo yote.
네가 말할 때면 난 나도 모르게 널 보고
Huku wanapaita Busan.
네가
Busan ni karibu kabisa na Jeju Island, au sio bwana eh?
어느새 널
Jamani ni muda wa kukutana. House meeting.
네가 걷고 있을 땐
Sasa ni kimya. Kila mtu yuko busy. Mzee mkubwa kama kawaida huyu hapa. Oya!
뭐해?
Unafanya nini?
나 지금 놀고 있...
Jamaa anasema sina furahi.
진짜 놀고 있네.
Sasa wewe unafurahi peke yako peke yako, umevaa kwanza headphone unasikiliza mdundo mwenyewe. Jamaa anasema lakini ndo unafurahi zaidi.
같이 놀아야
Anasema hairuhusiwi bana, kwanza ni vibaya. Unanitenga.
몰랐어.
연예인.
Oya, niache bana nile maisha kwa sababu hapa ni likizo fupi tu. Sijawahi kupata likizo namna hii. Muda mwingi nakuaga busy. Kwa hiyo nimepata nafasi kama hii, wacha niichezee vizuri, sawa? Mpumbavu wewe. Wewe unaumiza masikio eti. Wewe vipi? Haya.
성우 오빠 밥 안 먹는데?
FCU hataki kula.
다이어트 하시나?
Sasa kwa nini?
입맛이
Hata mimi yenyewe nimekosa appetite ya kula. Huyu binti anampendaga sana yule msanii. Sasa baada ya kusikia kwamba eti msanii hayuko tayari kula, hata yeye pia hayuko tayari, anaiga. Basi hapo na pili. Mtoto wa kike kwa IG wakati anapita pita hapa leo alikuja katika sehemu moja na kuna kitu kimoja ambacho alikikuta, ni kitu cha kitambo sana. Alikuta maneno fulani hapa yameandikwa kwamba Haimini anampenda IG. Hili ni benchi la kitambo sana, walishakujaga hapa pindi walipokuwa watoto, yeye pamoja na Kang Umini kipindi hicho. Sasa leo amekuja tena. Sasa kwa mzee mkubwa huyu hapa ametulia tu.
여기서 뭐해?
Wewe unafanya nini hapa?
한참 찾았잖아.
Nimekutafuta kwa muda mrefu eti.
너 내가 다고 시위하냐?
Hivi. Ni kwamba umechukia baada ya mimi kukuteka au?
전국적으로 망신
Naomba nisamee kwa sababu nimekutoa pale kitandani kwako bila ruhusa yako.
사과할
Nisamee sana. Nisamee, nisamee.
너 말이야. 왜 나한테 진심이니 뭐니 그딴 말 한 거냐?
Nataka nikuulize swali.
달라지는데.
Kwa nini siku zile uliweza kuniambia kwamba nifuate kile ambacho moyo wangu unapenda? Kwa nini?
하면 서로 사랑을 하고 연애를 하고.
너 못소리지?
어?
Unajua binti alimshauri huyu jamaa vizuri, kwa sababu jamaa alisema kwamba anampenda binti, lakini binti akamuuliza unanipenda?
아, 내가 잠깐 미쳤어.
Jamaa akashindwa kujibu. Ndio binti akamwambiaje?
뭔 소리야?
Kwamba fuata moyo wako unapokupeleka, huwezi kuforce moyo mtu wangu.
평생 할 고민.
Sasa jamaa ndo anataka ajue kwamba sababu ni ipi ambayo binti ilimfanya mpaka akazungumza neno kama lile pale. Kwanza potea. Sasa ngoja nikuache. Playboy mkubwa wewe. Anapenda sana kumuita huyu jamaa playboy. Huyo mtu akipotea bana. Haya, hataki bugza. Hataki usumbufu kabisa. Sasa kwa mtoto wa kike, huyu binti ni mzuri baraa.
못쏠.
Yaani ni mzuri kinyama. Mtoto wa kike ambaye anamuita Haiji. Kwanza akajitupia kwenye maji. Wewe angalia akitoka hapo utafurahi mwenyewe. Jamaa anakuja kuangalia anakuta ni Haiji. Hakupenda, anamchukia sana mtoto wa kike. Japo alikuwa ni mpenzi wake wa kitambo, lakini sasa sijui labda kuna nini, labda nini ambacho kilitokea mpaka sasa haijajulikana. Binti ni mzuri, kwanza tazama ile umbo. Hivi unakumbuka?
우리 어릴 때 여기서 수영 많이 했었잖아.
Wewe ulikuwa hujui kuogelea na ulikuwa unaogelea taratibu sana.
그땐 네가 참 느렸어.
Unakumbuka?
기억 안 나면
Jamaa anasema sikumbuki. Binti anajaribu kuweza kumkumbusha baadhi ya vitu jamaa, lakini jamaa anasema kwamba hakumbuki.
아니라서
Akamtaka mjomba kwamba waoge pamoja, lakini Chalia anasema sijavaa nguo za kuogea. Sasa binti akataka mkomoe. Humina. Binti akajifanya kwamba sijui amezidiwa. Sangapi jamaa yako asijitose. Anampima tu msela. Msela bado anampenda binti. Sasa sema sasa ndo hivyo. Ni mzee sitaki nataka, au sio bwana eh? Yes. Sasa binti ndipo anapojua kwamba huyu jamaa bado anampenda. Huyu jamaa ni mzee wa sitaki nataka yani.
또 지났지.
Nini ambacho umefanya? Mguu umeshtuka kiaina. Alifanya makusudi tu ili kumtest.
이제 된 것 같아.
Nadhani niko sawa. Jamaa ikabidi aachie mguu wa mtoto wa kike. Mguu mashallah. Wewe
고마워. 나
누구라도.
nashukuru. Jamaa anasema hapana shaka. Na mwisho akaamua kuondoka. Akamwacha pale mtoto wa kike. Sasa ameloanisha nguo zake, alafu hehe, hana hata nguo zingine, na huku alikuja tu na hiyo hiyo nguo moja, yani pea moja, tena ni nguo za kulalia, alafu sasa zimeloa. Sasa kwa mzee mkubwa
어?
anakuta kila sehemu kuna ratiba.
새콤딸기? 아유.
Binti amebandika zile karatasi kila sehemu.
뭐해?
Wewe unafanya nini hapa?
하원이 찾아?
Unamtafuta haoni?
아니,
Ah, simtafuti.
어디 갔냐?
Vipi? Ameenda hapa sehemu?
안 돼.
Ametoka kidogo.
갔네.
Ameenda wapi? Sijui. Senyewe.
아이, 뭘 이렇게 많이 해?
Huyu ana plani gani?
은하원이
Sasa upande wa pili, wazee wa akili mingi, mabunju hawa.
하게 되면 에서 나오게.
당연하지. 좀 친아빠 나타났는데 그 집에 계속
Kwa sasa plani yao ni kumtafuta babake na binti, kwa sababu inavyoonekana basi babake mzazi na binti yupo kabisa tena hapa hapa Korea. Sasa cha msingi ni kumtafuta ili wamkutanishe binti pamoja na babake.
아닌데.
Yes, hicho ndicho kitu cha msingi kwa sasa.
보고 얼굴
넌 지 아빠한테 보내버리자.
기다려봐. 문자로 주소 보내준다.
Anasema nasubiri tu kwa sababu nimeshatuma mtu wa kwenda kumtafuta babake na binti, kwa nasubiri tu nitumiwe message. Ghafla message ikaingia kwenye simu.
좋았어.
Mama akawa ameweza kutumiwa eneo, sehemu ambapo babake na binti anapoweza kupatikana.
한 방울 안 써.
Wao wanasema kwamba ni babake na binti, yani huyu mtu ni mtu ambaye alishawahi kuwa na mahusiano na mama yake na binti, au si bwana eh? Kwao ni babake na binti kabisa. Sijui kama ni kweli, lakini twende sawa tu tutafahamu.
그래도 나 주는 건 니들 뿐이.
Haya, kwa mtoto wa kike hauni leo analishalisha kondoo hapa, au si bwana eh?
친구들도 많고.
Angalia kondoo kule, kondoo safi weupe. So mchezo mtu wangu, soma kondoo ya huku yapo yapo tu, machafu machafu. Wakati binti anazidi kufanya vile, basi nakumbuka kipindi hicho
그랬어.
furaha ya baba na mama,
아,
utani wa kutosha, au si bwana eh? Utani mwingi kweli kweli.
이건
Wewe, hii ni ya kwangu
아빠, 퍼스트 몰라?
baba. Wewe hujui kwamba lady ndo first? Yaani mwanamke ndo wa kwanza kabisa. Natakiwa mwanamke ndo wa kwanza, alafu mwanaume ndo wa pili, au sio?
이건 내 거.
Hii ni ya kwangu bana baba. Angalieni kule. Sasa kuna kitu ambacho anagombania. Mama akanyakwa jip akabugia.
여보.
Sasa yobo, mama.
손자병법 제1개.
Huo ulikuwa ni utani tu wa family, lakini ndo hivyo, mama yake na binti kapoteza maisha, na baba na binti, yani babake na binti ndo hivyo.
상대방의
아니 근데 저것도 뭐야?
Haya, yobo, nini kile? Akapiga wote mabusu. Sasa baba na wewe, huyu binti huyu hapo tulikuwa naye kwenye Twin Sister, kama ushaangalia Twin Sisters, alicheza kama Haisang kipindi alipokuwa mdogo, alafu Kang Umini alicheza kama Kang Chabini kwenye Twin Sister, au sio?
에이, 괜히 했네.
Hiyo ni kumbukumbu ya mtoto wa kike, anakumbuka tu, anajaribu kukumbuka kumbuka.
승마 체험할 시간이네.
Kifuatacho sasa, nadhani nishamaliza.
나
Nilikwenda kwenye farasi kule, yani nataka kalishe farasi.
왜 만든 거야?
Hasa mzee mkubwa huyu hapa anamtafuta binti. He. Binti analisha farasi.
뭐하냐?
Wewe unafanya nini?
이게 승마 체험이냐?
Unataka upande farasi?
너도 승마.
Binti anasema naogopa sana, ila kulisha ndo siogopi. Hii ni ratiba ya nini? Ratiba ya kipuzipuzi.
너네들은 말 다 타도.
Binti anasema mimi napenda kulisha farasi lakini kumpanda naogopa. Jamaa anasema ngoja tumfungulie tumpande. Binti anasema hapana.
네가
Kwa nini? Hapana, hapana, nisamee tu. Binti anaogopa kupanda farasi mbaya. Yaani kuendesha farasi yenyewe hajui. Hasa kwa mzee mkubwa Kang Seu. Najipiga tu maselfie ya kutosha, si unajua tena eh?
자유를 만끽하는 중.
뭐야?
Meneja anampigia simu.
만끽하니까 좋으세요?
Vipi ase mtu wangu?
물론이죠.
Kwa hiyo sasa hivi unakula bata.
은하원하고 세트로 나 소.
Jamaa anasema sijapenda kwa sababu mtoto wa kike amenidanganya. Mimi nilijua labda naenda Bangkok alafu amenileta Busan.
그 뿔을 어떻게 얻었는지 알긴 아냐?
Meneja anasema
뭔 소리야?
네 이미지
binti ametumia trick ya zile picha zako.
뿅!
Pumbavu wewe. Si ndio kabidi atumie picha. Anaangalia, hey! Anakuta ni zile picha zile. Mama, kumbe binti alishaziona. Haya, hapana pili. Binti yuko na mzee mkubwa. Uende kufa bana, usijali, ni salama.
야, 처음 타보니까 그래.
Binti anasema naogopa, ndo mara yangu ya kwanza eti.
제발 부탁해.
Taratibu taratibu. Jamaa anasema usijali.
아, 엄마 어떡해. 야, 근데 너무 좁잖아.
이젠 좀 괜찮나 보다. 속도 좀 내볼까?
아니야. 야, 너 잘 타는 거 인정. 아니야, 그러지 마, 제발 부탁이야.
나만 믿어, 걱정 마. 이리야!
쏟아지는 너, 날 만지듯 너의 숨결이 스치고.
Sasa Kang Seu akamfuata ubibi. Wewe mtoto wa kike, bebe kuhusu hizi picha. Hizi picha wewe ndio ulikuwa nazo. Hewe.
괜찮아.
Uko sawa? Niache.
됐고.
Nakuuliza hizi picha wewe ndo mtu ambaye ulimtumia Hauni?
너
Yeye ni mimi. Ah. Sasa na wewe. Kamata hii hapa.
이게 뭐야?
Nini hii?
바베큐 재료. 네가 먼저 준비.
Anasema ni vitu ambavyo unataka uweke kwenye friji. Vipi kuhusu wewe? Jamaa anasema naenda kutafuta vyakula.
그냥 사 먹지, 귀찮게.
Vyakula vya kununua si vizuri bana, kwa nini tusipike? Jamaa anasema kuna muda wa kupika. Angalia kwanza ratiba hapo. Ratiba hii hapo. Leo inatakiwa tufanye party leo usiku leo. Natakiwa bonge la party ifanyike, au sio?
또 도울게요.
됐어.
Hata nikusaidie. Ah, staki.
같이 하면 좋고.
물이나 닦어.
Fanya usafi hapa. Futa futa hapo mamate yako. Haya. Pano pili. Baada ya kumaliza kuonesha farasi. Hey, necklace yangu.
뭐?
Nini?
아까 말 타다 떨어.
Anasema nadhani nimedondosha necklace yangu. Wewe endelea, ngoja mimi nikatafute necklace yangu. Binti amedondosha necklace yake. Huyu mtoto wa kike vipi? We, hauni? Sasa inavyoonekana binti alikuwa ameweza kudondosha necklace yake wakati ambapo alipokuwa ameipanda ile farasi. Ni necklace ya thamani sana kwa sababu alipatiwa na mama yake. Jamaa akamuuliza ni ya thamani? Anasema ndio, ni kitu cha muhimu. Nilipatiwa na mamangu, ilikuwa ni necklace ya mamangu.
차신 뭐 해줄 거냐?
뭐?
Nini ambacho utanipatia kama nikiipata?
소원 들어주기다.
Tukubaliane. Nikiipata utanipatia nini?
또.
Binti anasema sasa ni dili gani ambayo nataka tufanye? Jamaa anasema ndio hivyo, tukubaliane kwanza. Nikiipata kabla yako sijui utanipatia nini. Haya. Sasa upande pili watu wanaandaa mazwagazaga kibao.
사진 다 지?
Leo usiku inatakiwa ifanyike bonge la pate, au si bwana?
줬어요.
하은이랑은 얼마나 친해?
베푸죠.
Wewe ni rafiki wa karibu sana na Hauni. Binti anasema ndio.
잘 알겠네.
그럼요. 모르는 게 없죠.
Anasema namjua na hakuna kitu ambacho sijui kutoka kwake.
되게 걔네
Vipi kuhusu familia yake? Binti anasema familia yake anaishi na mama yake wa kambo, na mama hakuwahi kumpatia bibie pesa, ndio maana binti
엄청
유나?
basi hujichanganya katika kazi za hapa na pale, yani anafanya kazi nyingi sana.
말도 마세요. 성깔 장난 아니
Kiujumla nyumbani kwao wanamtenga, haishi maisha mazuri,
부려먹고
걔네 아빠는 뭐만 있어?
si wa thamani kwao. Sasa kwa nini? Kwani babake hayupo?
세워서 집
Binti anasema babake usafiri mara kwa mara, ndo maana
걔네 새엄마 된다고 우리
wanamtesa sana. Huwezi kuamini, yani mtoto wa mama wa kambo ana chumba chake, lakini binti analala store. He! Wapi store?
너무하네.
Sasa bwana wanafanya mambo ya kikatili kiasi hichi. Yaani mtoto wa mama wa kambo ana chumba chake safi kabisa, yani chumba bora, lakini binti anapolala mzee ni shughuli, yani ni kama jikoni tu.
걔는 네, 뭐 이런 거는 많이 해봤나?
연애는 무슨 토종.
Kwani binti hakuwahi kuwa na mahusiano?
그래?
Mtoto wa kike anasema ndiyo, bado. Bado. Jamaa yako inavyoonekana kidogo akafurahi baada ya kusikia kwamba eti binti hakuwahi kuwa na mahusiano.
먹고 살기 바쁜 애가 무슨 이상형이 있겠어요. 근데 오빠 하은이한테 되게 관심이 많네요.
Au tayari umeshaanza kumzimia Hauni nini? Jamaa anasema hamna.
같이 사니까.
하긴.
Nataka nijue tu kwa sababu naishi naye.
하은이 불쌍하네.
Lakini Hauni ni mtoto mzuri sana.